Baada ya klabu ya Yanga kumtambulisha kocha mpya na kuachana na kocha wao Sead Ramovic, kocha mpya ambaye ni Miloud Hamdi akitokea klabu ya Singida Black Stars. Lakini katika utambulisho alioutangaza katika CV zake zote, hata taarifa kwa umma hawakuonyesha ni klabu gani aliyotoka, kitu ambacho kimeweza kuzua mzozo na mijadala mingi katika upande wa wachambuzi wa soka. Kufuatia hilo, baada ya muda mfupi klabu ya Singida Black Stars waliweza kuandika taarifa kwa umma wakisema kuwa tumepokea kwa mshtuko na msikitiko makubwa taarifa za kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa ndani ya klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unafuatilia jambo hili. Tunawaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi ukifanyika kazi jambo hili ukilifanyia kazi jambo hili. Bana, hizi ndizo taarifa ambazo zimeweza kuibuka kutokea ndani ya klabu ya Singida Black Stars baada ya kuonesha kuwa Yanga hawajafuata utaratibu wote ule. Hata pia ukijaribu kutazama, tatizo linakuja kuanzia wakati wa utambulisho ambapo hawaonyeshi ametokea katika klabu gani katika taarifa ya umma. Pia hata kwenye CV hawaonyeshi kama amewahi kutumika katika klabu ya Singida Black Stars. Sasa ipoje? Katika upande wa CV maswali yamekuwa mengi, watu wakijiuliza kwamba inakuwaje CV inakuwa hivyo. Katika upande wa utaratibu wa CV ni kwamba mtu unaruhusiwa kuonyesha CV ambayo unaweza usionyeshe kitu fulani ambacho aidha wewe unakiona kwamba ni changamoto kwako. Unaruhusiwa kabisa kwenye CV kutokuonyesha baadhi ya kitu. Kwa mfano hizo rekodi za Singida Black Stars wanaweza asizionyeshe aidha kumaintain baadhi ya CV zake, kwa hivyo wanaweza asionyeshe, wana haki hiyo kabisa kuweza kutokuonyesha. Lakini nyuma ya pazia kuna nini? Nyuma ya pazia ni kwamba Singida Black Stars inaonekana kuwa hawakuwa tayari kuweza kumwachia kocha wao, na ukijaribu kutazama kocha huyo ni kocha ambao amekuja faster na ameweza kuondoka faster, na pia ameweza kwenda Yanga, na pia Yanga ameweza kumwacha kocha wao faster. Ukijaribu kutazama pia ni kocha ambaye ukijaribu kutazama aliweza kuja Yanga baada ya Ramovic kuweza kuondoka, lakini ukijaribu kutazama pia Singida Black Stars waliweza kumfuatilia mbali kabisa na kuweza kumleta akiwa ni kocha wao ambaye walijua anakwenda kuchukua kwa nafasi ya kocha aliyekuwa ameondoka, lakini wakati huo walikuwa na mpango wa kuweza kumsajili Gamondi, lakini iliweza kushindikana kutokana na dili ambayo alikuwa nalo. Lakini kwa sasa ukijaribu kutazama Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambao kwa sasa ina pesa za kutosha na hawezi akawa na shida kuweza kumwachia kwa sasa, kwa sababu ameweza kuwauza wachezaji na kuweza kupata pesa nyingi sana. Shida inakuja kwamba ni wakati ambao wanatakiwa waweze kutafuta kocha mpya, kocha gani ambaye watamtafuta kwa sasa, na ndio maana wanaweka ugumu katika upande wa kuweza kumwachia.